Na Chama cha Mapinduzi katika kujiimarisha kiuchumi, mashina haya sio mashina ya kupiga tu story ama kuongea tu maneno. Hapana, ni mashina ambayo yanaanzishwa ili hawa watu wawe pamoja, waweze kuzungumza mamoja, alafu waone namna wanaweza kusaidiana kiuchumi kusonga mbele wao, lakini kukifanya Chama cha Mapinduzi kiendelee kusonga mbele kikiwasaidia wananchi kwenye shughuli zao za kiuchumi. CCM oye! CCM safi! Sasa wamefanya kazi nzuri, shina ni nzuri, mimi mwenyewe nimefurahi, niwapongeze sana, mmejenga shina la kiwango. Lakini niwape pole kwa sababu mvua naona ilileta changamoto kidogo, na kwa hivyo rangi imeleta matatizo hivi. Lakini ninawapongeza sana, shina ni nzuri sana, na nataka kuamini ile tuliyosema tunataka bonde letu la Uyole liwe la kijani, basi tunaanza kuona kijani zikipepea kila mahali. CCM oye! Na nimshukuru huyu ambaye pengine kulikuwa na changamoto huko nyuma, lakini nimepewa taarifa kwamba sasa hana shida na tawi na shina hili kuwa hapa. Kwa hiyo nimshukuru sana kwa kukubaliana na hilo kwamba ndugu zetu wa Chama cha Mapinduzi wao wanakutana hapa, lakini hata wale ambao sio Chama cha Mapinduzi ambao wanapenda kujifunza mambo ya CCM wanaweza kuja hapa kujifunzia kwenye shina hili. CCM oye! Kwa hiyo mmefanya kazi nzuri ya kujisaidia nyewe wenyewe kwa kujiunga pamoja ili tuweze kuona namna ya kushughulika na hizi changamoto, lakini pia mmekisaidia Chama cha Mapinduzi kwa maana ya kwamba hii ni sehemu ambayo watu wengine wanaweza kuja kujifunza kwamba chama hiki kinasimamia nini. Maana wakati mwingine watu huwa wanadhani vyama vyote ni vyama vya siasa. Kuna vingine vinajiita vyama vya siasa lakini si vyama vya siasa. Chama cha siasa chochote ni kile ambacho kinatarajia kushika madaraka. Sasa huwezi kuwa unatarajia kuja kushika madaraka wakati unaharibu vile ambavyo vimetengenezwa na wale walioko madarakani sasa. Kwa hiyo mtu akikwambia twende tukachome pale, tukabomoe pale, tukachome barabara, hicho sio chama cha siasa. Kwa sababu na yeye atakapokuja kushika madaraka anatakiwa azikute hizo barabara na aletee wananchi maendeleo. Akikutuma kuchoma ofisi, kuchoma barabara, huyo sio kiongozi wa kisiasa. Akikutuma twende tukamtukane fulani ama nenda kamtukane fulani, huyo pia sio kiongozi wa chama cha siasa. Kwa sababu chama cha siasa ni kile ambacho kinataka wananchi kiwaongoze wakiwa kwenye amani, kiwaletee maendeleo. Maendeleo hayawezi kuja kwa watu kutukana watu wengine ama kwa hali ya kawaida. Mtu huwezi wewe kukipata sana kitu kwa kumnyima mwenzio fursa ya yeye kukipata. Kwa hiyo ni namna hiyo hiyo. Na sisi ambao tuko kwenye vyama vya siasa tujifunze kutoka Chama cha Mapinduzi kwamba kimeendelea kuwa madarakani kwa sababu kinazungumza yale ambayo yanatarajiwa kwa wananchi. Kinazungumza kuhusu amani kwa sababu amani inatakiwa kwa wananchi ili tuweze kuleta maendeleo. Ndugu zangu, huko kwa wenzetu tunakosikia kinaungulia, hawawezi watu kukusanyika namna hii. Na sisi hapa nafahamu wazi tumekusanyika, tupo wanachama wa Chama cha Mapinduzi, wako wa vyama vingine ama wako pia wa vyama vinavyojiita vya siasa pia wako hapa, lakini pia wapo ambao hawaamini katika ya chama chochote, lakini wanapenda tu maendeleo na wao wako hapa. Huko kwa wenzetu hayo huwa hayawezekani. Kwa hiyo tujifunze, wala tusiyatafute yaliyoko kule. Hakuna mtu aliwahi kufa akarudi, na kwa sababu hiyo ndio maana huwa tunalia sana ndugu zetu wakifa. Kwa namna hiyo hiyo, kama unasikia uchungu ndugu yako akifa, ndugu yako akiumizwa, usiwe wewe ni sehemu ya watu ambao wanataka kuumiza ndugu za wenzao ama wanataka kuumiza mwenzao, kwa sababu maumivu yale yale unayojisikia wewe ndio anayojisikia na yule unayetaka kumsababishia maumivu. Na hakuna sababu ya kufanya hivyo, kwa sababu sisi mwisho wa haya ni wamoja. Uwe dini tofauti ni binadamu. Uwe chama tofauti ni binadamu. Ukijifinya wewe ama ukifinywa wewe, maumivu unayoyasikia anayasikia hivyo hivyo yule unayeenda kumfinya. Kwa namna hiyo hiyo, yule unayemtukana anasikia maumivu hayo hayo ambayo wewe ungetukanwa ungejisikia. Kwa Kwa hiyo niwaombe sana sisi wana CCM, na shina hili linaonyesha mfano hapa kwamba linatoa fursa la watu wa aina mbalimbali kuja kujifunza hapo kwamba Chama cha Mapinduzi kinafanya shughuli gani.
Ndugu zangu, tusogeze gari wanakuwa safi kabisa. Tupo na mama yetu naibu spika Dr. Tulia Ackson Mwansasu, mambo ni safi kabisa. Mambo ni bila kuchoka. Mambo ni shiza nyiza. Tuko na Dr. Mbozio. Tupo live na Dr. Mbozio. Maeneo ya kata Itezi, mambo ni safi kabisa. Basi mabibi na mabwana tusogee ili mambo yazidi kuwa safi kabisa. Naomba unaona ulinzi safi kabisa, wapiga ngoma. Mambo yanakuwa ni safi kabisa ndugu zangu. Tupo na Dr. Tulia Ackson Mwansasu, naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wakati mambo mengine yanaendelea kusema yanakuwa safi kabisa. Mambo yanakuwa ni safi kabisa. Naona wazee wangu pale wanazidi kuseti mambo. Mambo yanazidi kunyoka, mambo yanazidi kuwa safi. Hakika ni bila kuchoka. Tupo na mama yetu, tupo na kiongozi wetu, tupo na mama yetu kabisa, mambo yanakuwa ni safi kabisa. Ndugu zangu wanasema ni shiza nyiza.